بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. رب زدنا علما وارزقنا فهما. الحمد لله كتوفيق ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, safari chila zero karka chuo ichi cha hadithi 40 za al-Imam an-Nawawi. Insha Allah mujitu namandikira Sheikh ajirize na nasi mujitu achandikira ajiri zitu na thawabu zitu insha Allah taala, na inawe ni manfaa ya kila takhkaso insha Allah taala, inawe la mizani hasanati ya kila muntu tamkomezo menziwe insha Allah taala. Hadithi ya 36, hadithi an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, pokela Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu radhi za mujitu anhu iluke ani nabii, mpokele Mtume sallallahu alayhi wasallam, rahma na amani zinamshikilile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam hadire, man nafasa an mu'minin kurbatan, muntu takondoko tamondrolelo tamnafasishirizo muntu mu'mini kurba min kurabi dunya, karka kurba za dunia, hadire nafasa Allahu, mujitu tafazira nafasi anhu kurbatan min kurabi yaumi alqiyama, mujitu tafanyiza nafasi kurba karka kurba za qiyama, mujitu tafanyiza nafasi. Waman yassara ala mu'sirin, na muntu tafanyirizo wepesi muntu na kuiloa deni, muntu remela, muntu na yodibu, hadire yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, mujitu tafanyia sahari naye tamondolela dibuze na kurbaze fi dunya, hapa duniani tafanyiza sahari, wal akhirati, na akhira mujitu tafanyia sahari. Waman satara musliman, na muntu takondoko tamistiro nruwe islamu, mene na uebu mene mnduwe fanyize dhambi fanyize jawabu, hadire tamistiro hamfedhehi, satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, mujitu takuondoka tamistira hapa duniani na akhira. Hadire wallahu mujitu fi auni alabdi, umo karka gargari ya mtanawe, hadiri ya mtana, ma kana alabdu fi auni aqihi, madama uyu maanaye ma kana wero uyu alabdu mtana fi auni akhihi, umo karka gargari ya nduwe, yana mda gargaro nduwe na iwe kwaita kugargarowa na mujitu subhanahu wa ta'ala. Waman salaka, muntu takurasho tariqan ndira yaltamisu nakhsuziko fihi kandira iyo yairashizo ilman nakhsuzika ilmu inze kumera ilmu, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, sahala Allahu mujitu tafanya sahari lahu ye muntu oyo bihi kandira iyo yairashizo tariqan nitamfungulila ndira ila aljanna itampeko jannani. Wamajtamaa qaumun, hawatokumangana qaumun wantu fi baitin min buyuti llahi, kanumba karka numba za mujitu, karka misikiti za mujitu, yatluna kitaba llahi, taku kumanganyizo apo ni ila kwa wanasoma chuo cha mujitu Qur'ani, wayatadarasunahu bainahum, hadiye wanakusomeshana katikawo, fima bainahum katikawo, illa nazalat alaihim sakina, illa nazalat illa huwa ishkilila alaihim riyawo assakina utuvu wa ishkililo, wa ghashiyatuhum rahma, huwa finiko wantu kama awoya wakarento rahma za mujitu subhanahu wa ta'ala, wa haffathum almalaika, huwa kowato wantu awo ni malaika wa mujitu subhanahu wa ta'ala, wa dhakarahum Allahu fi man indah, wa dhakarahum mujitu wa dhukura Allahu mujitu fi man indahu, kaawaje wakukake malaika mbele ya malaika mujitu takhudhukuru. Chimaliza Mtume na kichambile, waman abtaa bihi amaluhu, na muntu itamrudo chinume hadire amaliye siku ya kiyama ntakhadira koma daraja ka amaliye, lam yusri bihi nasabuhu, haimpeleki mbele wala haimpeleki ka upesi koma daraja kasababu ya nasabu ya mini fulani, khabira ya ni fulani, sini watu fulani, kwa hiyo takukomeza mahala sitoshe. Daraja siku ya kiyama hukomoa kaamali. Isa tena kuhada rawahu Muslim, pokero al-Imamu Muslim. Isa chingile katika sherehe ya hadithi hii insha Allah taala chirangale manfaa gani na ni wasia gani Mtume sallallahu alaihi wasallam na kishpo na faida gani yasishtakpato katika hadithi hii kuondoka kutumikira inawe ni sababu ya sikuondoka kupata radhi za mujitu na kiingira janna ya mujitu insha Allah taala karahmazi. Na kuhada hadithi hii ni hadithi nkulu itukile bishara inakubashirila wantu janna na wantu wenye kufanya khairi kwa mujitu takuwalipa mema, na itukile dighi itukiro kwa muntu stoshe tutakenda jannani ka nasabuye takiingira ka amalio takhkomo daraja wana iyi na itukile bishara ka waje wantu hondroko watendero wenzi wao wema kwa mujitu naye wadarbashirize mema. Chimaliza hadithi hii inakuonyesha fadhli ya wantu ukalanto na wenye ilmu, na majilisi za ilmu ni majilisi hizo hufinikwa na rahma za mujitu, uhudhurwa na malaika mujitu, na wantu kama awo wakalento apo hudhukuruwa mbele za malaika ka mujitu jalla jalaluhu. Isa tena nakabilowa hadithi hii ni qawaid na adab, nidhamu Mtume sallallahu alaihi wasallam shpelo katike kuondoka qidhira na haja wantu Islamu, kuondoka kwa wana qidhira na haja menenruo tuushire, kuondoka kusimama naye, kuondoka kwawe na msaida menenruo mukarkadibu, kuondoka kwawe na msaida kesho ndiwe takingo kadibu hadire menenruo mujitu khupere ilmu, kuondoka kwawe na mbarsha pete mali kwawe na kumanfaisha wantu ama muntu tanakhtambura pesa nazo kuondoka kumlekeza ndila yaitakhpato maslaha ama kumpa nasiha. Dini yitu ni dini ya khairi, ya kupendana, kusaidana, kurehmana. Isa tena chingine katika hadithi kishereha hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam chimaliza shtakiingine katika fawaid za hadithi kama hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa man nafasa ay faraja wa azala, muntu tamfarijiro, muntu tamfanyirizo nafasi, tamnafasishirizo, tamondrolelo wakashafa, tamondrolelo maana bilkulia an mu'mini, muntu mu'mini kurbatan ay shiddatan wa musibatan, ingile katika shidda funzila maanawe shishila chintu che kasababu na kuilo deni tana khadira kulipa, ama maanawe wonelela wenazonguvu khadira mtomera, ama imdirshire msiba ondoshere nusurile msaidire min kurabi dunia, katika kurba za dunia, baadhi ya kurba za dunia. Menye kondrola kurba ni mujitu jalla jalaluhu. Isawe nawe chwa mujitu kufanyize sababu ya kumsaidanruo Islamu kumondrolela kurba kama izoya muda zimpeto jezayo niniyo hadire nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumi alqiyama, mujitu jalla jalaluhu malipoye hadie naye takuondoka tamfarijira tamnafasishiriza hadire kurbatan kurba karka kurba za siku ya kiyama. Ni kurba ningi, ni shida ningi, wechondoka chimtenda menzi wozema apa iwa tirekai nawe zako wekela siku ya kiyama kurba stakhupato katika kiyama mujitu takabebe mnusurle tana wa duniani nasi aparero china khusuro nusuro ndisi. Isa Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi hadiri apa inakuonyesha kuwa ni muhimu watu kuondoka kwa wana pasana wanakuondoka chiwaye momape khafaleta shishila kwa wana msaida mtomora chiwaye umoe mape Islamu katika mkono wa madhalimu kwaye na kumerandira kutomolowa muntu funzila kwaye na kumerandira kusaidowa kwaye na dakhtomolowa. Chimaliza wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kichambila waman yassara ala mu'sirin, na muntu tamfanyirizo sahali tamondolelo dibu muntu mu'sir ni muntu lemela na madeni, muntu nayo dibu, muntu nayo kurba, enze hospitali fanyiriza dawa tana khadira kulipa, ondoshere mondolele kurba iyo, ondoshere nasula kenda hospitali tana khadira pisa pesa mbele, ondoshere msaidire simamilile malipo yo ninio nawe adire yassara Allahu alayhi fi dunya, mujitu naye tafanyizari mahala yawe shufiratira Ya vitu khufilatila maana uingire katika kurba, ingire katika shida, takuwa na nasri ya mujitu ile. Ingire mahala katika kurba nakhta haja nasri nakhta haja, takuwa na mujitu khufungulile kufanyisa hali tu amrizo. Hadire yassara Allahu alayhi fi dunya, be apa dunia takulipo menewe jalla jalaluhu. Hadire wal akhirah, nanko malipo makulu ni akhira. Mujitu subhanahu wa ta'ala kakhsabe mfanyirize menzuo mukarka dhikhi na dibu fanyirize sahari chiwawe ni deni mara mafishirize chiwaye ntanayo ondoshere mdirshire umo karka kurba simeme naye. Hadire yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah. Hadire mara yingi tamona muntu subhanallah mujitu ntomolele islamu dika malaika jisaye ondoshero saidiro chimaliza ngala mujitu subhanahu wa ta'ala karka rehema zinkulunkulu ni kuwasi chondo kashfanya madhambi mujitu subhanahu wa ta'ala hichisameha chimaliza hichipenda chimaliza hondoka chibadilila madhambi yitu ka hifanyiza zema mujitu jalla jalaluhu. Isa tena nako moi karka zote shido zote kistira mujitu jalla jalaluhu hakufedhihi tumuka moi hapa duniani kila mufanyize madhambi ni mwenyewe na mistira na siku ya kiyama takhambira mtana wafanyize kadha fanyize, mtana wafanyize kadha fanyize, mtana wafanyize kadha fanyize. Mtume sallallahu alaihi wasallam takhsomelo wachiwochi fanyize kadha fanyize, fanyize kadha fanyize, takuwa na ruhu halikishire mujitu tamambira ewe mtana wa duniani khistirile na lero khusamihire karahmaya enda mtareni mtana mtini jannani. Isa tena nanko fanyize malipo makulu kwa wantu kuondoka kistirana ondoshere menemenzi nguo imfungushiro karka maanawe ebeto karka mukewe karka mubliwe impete ebu mape impete ije mape mistire nruo mistire nruo mene msherele karka madhambi ondoka mistire sondoke ikhtara fukatisha mkomeza huyu nazo habari wene jisizi izidire nazo habari zidiro linda kutumia video hii kuondoka kumfedheha muntu humfedheha nruwe islamu mujitu mfedheha apa chimfedheha kawana we tukufedheha kawana chimfedheha kamukewe ama kamubliwe na mujitu tukufedheha kawako muntu takurashurashu ebu za wantu mujitu zirasha zake mujitu chimaliza mfedheha hapa duniani na akhira. Isa karka rahma za mujitu yembele wechondoka shifanya dhambi khistira chimaliza amri lewa islamu kuondoka kistirana so fedhehana lero wantu watatumia ma Facebook ma TikTok manini na mfedheha huyu na mtanda huyu hata tena kaondoka kamfedheha kazae nazo tu tammerelamia zingine zae nazo tamshakaba tamfanya tamnini kila chintu bila mti ya mujitu jalla jalaluhu. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa waman satara musliman muntu takuondoko tamistiro muntu nruwe islamu hadire satarahu Allahu fi dunya mujitu tamistira duniani wenawe na wanashke wenawe na wimbili wenawe na muke wenawe na mama wenawe na mubli mujitu takhistira lawanao mujitu tachimona mana wantu sondoke mfedheha sondoke mkodha sondoke mbisha mamaye sondoke takuridhiko maana we kwa hali hizo moja maana islamu moja mistire moja mhafidhe nawe mujitu tukhafidhira wako hadire man satara musliman satarahu Allahu fi dunya mbele malipo ya makulu muntu tamlipo tamistiro nruwe islamu mujitu tamistirai hapa duniani na chinakhtahaja sitri ya mujitu wal akhirah siku ya akhira mujitu takhistiro jisa o mistirilo mtana wa duniani khistirile sikhufedheha lero fanyize midhambi ayote sina kenda khufedheha mbeza ummati kwa bebe khudhuhu faghulluhu ipekeni jahimu wantu wote wanakuone lero nanko na khistirami na kusameha dhambizo kasabe istirle nduzazo naye mujitu takhistira isa tena. Lakini mara zingine yokistirana ina uhaddi chwa muntu ni yizi ni ayal sukhu inakuliba wantu inakenda inakubla wantu inafanya salkari nayo kuwa inakenda na meka katika wantu na mubla na kuwaiwisha wantu tome picha haitahadharani picha huyu muntu namna hii ni mizi na kila muna na tahadhari chimona simkome sifanye kila chintu muntu nayo ama muntu ile khuza ya akhi fulani ile kumera manashkewa ilo na kumonai tartibu oyo ni muntu tana sifa sura oyo ni jisi jisi chihadira ka ikhlasi upendi fedheha we Lakini kubaramalila sende menzi ukapotea katika chisima hicho tuna dibu tuna madhambi. Mchimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhada wallahu fi auni alabdi, mujitu umu katika kumgargara mtana, humgargara mtana, ay muinun lahu, ni menye kumsaida mujitu subhanahu wa ta'ala, i'anatan kamila, usaidizi ama ugargaro kamili mujitu mgargaro. Ma kana alabdu, madama weroye oyo mtana oyo fi auni akhihi, wero karka kumgargara nduwe mene nduwe islamu namsaida namnangala namfanya namnini iwa nawe rinda gargari ya mujitu kawanao kamukeo karka kaziyo akhera khabrini karka mauti zote rinda gargari ya mujitu subhanahu wa ta'ala, karka diniyo karka qalbiyo karka malungoyo afiyayo maliyo rinda gargari ya mujitu takipata nawe madama na kugargaro watanawe. Chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kichinyiza fadhila ya ilmu ya dini na ilmu muntu kuondoka kumera ilmu ka ikhlasi ka nia kumridhisha mujitu. Hadire waman salaka tariqan, muntu takuondoka takurashondira yaltamisu fihi ilman, ndira iyo takwina mpeleko lazile apa enzere Yamani, lazile apa enze Saudia, lazile apa enze Misra, lazile apa enze mahala fulani, lazile enze mahala fulani, nakfanya na kumera ilmu tu. Hadire sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, mujitu tafanyiriza sahari ye muntu oyo bihi kandira iyo yana kirasho tariqan ila aljanna, itamelela ndira itambarsha ini halali takurasha, itambarsha ini haramu takepuka, itambarsha iyo patilo radhi za mujitu takfanya, itambarsha ini ghadhabu za mujitu patilowa hadari takiwa iyi hubatila sala, iyi hufanya sura, iyi ni jisi zote takiwa takizilanga kila mujitu subhanahu wa ta'ala innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, awajihum tiyo mujitu jisa sura ni wenye ilmu zaidi ni maulama. Na mujitu subhanahu wa ta'ala diri fadla ya ilmu, yarfa'i llahu alladhina amanu minkum, wa antu mu'mini wamamino mujitu wachimaabudiro mujitu siku ya kiyama mujitu takuondoa daraja takuwapa daraja nkulu katika janna. Walladhina utul ilma darajat, lakini awaja mujitu apelo ilmu watakondoloa daraja iru zaidi na kabiloa daraja 100 watakupoa kila daraja moja ya pili miaka 100. Awantu wenye ilmu kahsa ndiwo warathatul anbiyai, ndiwo ondoshero wadahaleto mitume, ndiwo wanakubarisha wantu khairi, wanakamura zema, wanakurebuzi wovu posto ya mitume washishiro mbele wohusulo faramikirawo shimalizan makenanko kinenza kamura na wantu hadire wamajtamaa hawakumangani. Inayo ni fadhila ya wantu kudirkamana misikitini, fadhila ya wantu kuondoka kusoma ilmu, kudadhalata kuchiwo cha mujitu. Wamajtamaa qaumun, na Mtume sallallahu alaihi wasallam dira hawakumangani qaumun wantu fi baitin, karka numba min buyuti llahi, karka numba za mujitu. Numba za mujitu ni misikiti. Hadire wanafanya nini kwa manganyizo? Yatluna kitab Allahi, wanasoma chiwo cha mujitu. Alhamdulillah, kalente yepekewa kalente kasubahawa kalente nakusoma chuo cha mujitu jalla jalaluhu, nakhtadabburila takuondoka kutumikila. Wayatadarasunahu bainahum, wanakusomeshana wako wengine wakalente wanakabililana, wanakubarishana ingadhi, wengine kubarishana tafsiri, wengine ije adire. Mtume wa sallam khairukum, khairi menye daraja kama mujitu, man taallama alqur'ana, ni muntu tukubaratu Qur'ani, wa allamahu, tukubarisha wantu wengine. Hadiri wantu kama aweya wakalento karka numa mujitu wanasomo chuo cha mujitu ama wanasomeshano, hadire malipo yao illa nazalat alaihim as-sakina, utuvu utakushikilo kalbi zao zitakuwa na tumanina raha. Hadire na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire chondoka nchiwona bustani garden za jannani, hadire nani dirkani kalantani irtaani istirehani katike katika dunia ziko garden za janna. Hadire nchiwona nani endrani kalantani istirehani katike ni zimpi ya Rasulullah? Ambile majalisu dhikri, mahala kudhukuru mujitu jalla jalaluhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire wa ghashiyatum rahma, wantu kama aweya wakaleto nakusomeshano na kuije hufinikwa na rahma za mujitu jalla jalaluhu. Hadire wa haffathum almalaika, hadire malaika huondoko huwa Kuwato huwamirsho wazima wao adire wadhakarahum llahu fi man inda, mujitu wadhukura wona mdhukura mujitu na kodhi za mujitu na chuo cha mujitu, mujitu wadhukura mbele za malaika nangalani watanawa nini wakumanganyizo apo ni kuondoka kusoma chiwocha rangalani shuhudirani minami kuamini wapere radhi za kuamini wasamehere madhambia yawo kuamini kuwapa janna ya mujitu ni qadiri. Hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam chimaliza hadire huwa sifa mbele za malaika, huwa sifo na hii ni sharafu nkulu we fulani wa fulani kwawe na kudhukurwa na Rabbul Alamin mujitu jalla jalaluhu, na kudhukuru muntu kudhukurwa na mkura polisi tu ni jawabu nkulu, kudhukurwa na MP ni jawabu nkulu, kudhukurwa na presidente inayo kasize lelo inayo dhukuru la presidente kasize idhukuru la journaleni minandishila ndresela TVni mijisijisi kaifa mujitu jalla jalaluhu chokudhukura mbele za malaika ni sharafu nkulu. Isa tena sula muntu kila mara kuwaye na mdhukura mujitu jalla jalaluhu. Hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam kishitahadharisha, waman battaa bihi amaluhu, hadire na muntu takwaha impeleke upesi itamragisho kwa madaraja amaliye taikhadira mkomeza daraja fulani katika janna. Hadire lam yusri bihi nasabuhu, nasabuye haikhadiri mkomezayo kahima, haikhadiri mkomeza daraja hiyo. Chinakambilowa Allah Allah maana ni amali stoshe kuwawe mini khabira fulani mini ije litaarafu nikiwana ni apa tu itakimvo chintu inna akramakum menye daraja kamujitu inda Allahi atqakum, ni uje mtu mujitu zaidi. Isa tena kambilowa stoshe kwa nasabuyo mini mafurani sini khabira fulani sini chintu fulani senti ahmar ya yimfi kawa himfa Mtume amie Abu Lahabi ni wawaye mkule androshele naktuloa muloni naktuloa tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran takilowa karkamulo dhata lahab. Isa tena taikumsaida ngala Sidina Bilali msaidiro nini ni dini ye imsaidiro ni kalima ya la ilaha illa Allah tila jannani ni mnusi ni mafrikano ni kila kitu, lakini taqwa Allah ndiyo mpeleko muntu mbele kumtia mujitu na amali. Isa tena suo mi waliko mtume ni amiemi tena ni janani hata kama awe kafiri hingili wala hondi. Isa tena na kuhada muntu sonroke kuwaye nakhtosharuhu amali ni mpungufu ni haba tana kudadharata stakhadira kuondoka mkomeza amali daraja nkulu itamkomezo nasabuye uni khabira fulani fulani sonroke kiskatila wazerebo wankulazo fulani haikhukomezi. Isa tena faida ya hadithi hii sasi kuondoka kutumikila niniyo hadiri atarghibu fi tanfisi lkurabi ani lmuminina, inakishtira ipupa kuwasi kuondoka saida kuwaondolela kurba wantu Islamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kishfarama kuwaondolela wataisiru ala almusirina, na kuwaondolela adibu shida wenye deni waremela na madeni waremela na dibu waremela na kurba waremela na mibili hospitali waremela na maradi na lamla wantu wanaodibu kuondoka kufanya sahali. Mtume sallallahu alaihi wasallam na dini yetu na kishfarama jisio chondoke shtale shtumikile. Ya pili alisharatu ila alqiyamati wa annaha dhatu kurabin, ishara ina kichonyezo kwa siku ya kiyama ziko kurba nkurukuru chisula kepuka kurba izije eposha ruhuyo kaapa kawe kuondola wenziwo kurba mujitu napata khondola apa duniani na akhira. Ya tatu faida ya hadithi hii ni atarghibu fi satri lmuslimi alladhi la yu'rafu bilfasadi, inakishtira ipupa inakishfarama kumistira nruwo Islamu chiwanayo sifa ya kistirana siwo yakhfedhihana shimfedhiha menziwo takhfedhihu apa nawe na akhirani kuenda fedhiha na khimfani chimaliza mara mujitu mistirile takumeno ndivetu fijiri kuondoka kila mahala kwawe na kuondoka na mkomeza. Chimaliza yane faida niniyo alhathu ala alihtimami bikitabi llahi taala, ipupa na ufaramu wimo Kuwasikshikamana na chuo cha mujitu karka kubarishana, kusomeshana, kusoma pamoi, kufasirilana kila chintu, kutumikila kasa. Hapo ndio mahala upatwa rahma, hapo ndio malaika takhufiniko, hapo ndio ntakuwatona malaika, hapo ndio takpatwa daraja kudhukurwa na mujitu jalla jalaluhu. Ya tano faida, kama fihi fadlu ljulusi fi buyuti llahi hadire limadrasati lmuallim, adire jisa fadla izo hupatikano karka nyumba za mujitu na karka madrasa za ilmu zinakusomeshano Qurani, zinakusomeshano dini, zinakusomeshanoni, nazo fadla kama hizi nazo hupatikana. Hadire ya sita, aljazau min jinsi lamal, malipo siku ya Kiyama ni jisa amalio jisa awe fanyizo. Ondosheni mstiremenzio takistiroa, ondosheni mondrole kurba nawe takondrolo yako ni jisiyo na kichibarsho chisula fanya mema, pata mema hapa duniani na akhira, fanya awe mbele ndio na kichibarsho. Hadithi fihi alhathu ala talabi alilmi, hadithi kama hii ina ipupa ina kishfarama kuwasikh kumera ilmu, kumera ilmu wana vitu kuwafarama kumera ilmu mutu na maana mo wawili watatu tomole moi kwa na kuondoka na kumera dini ya mujitu takunusurika ye takunusurika aliye takunusura umma. Kahsa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire hiyo ndiyo ndira ya ichirasha maana oyo takhpelekwa jannani ama menye kumera ilmu oyo hadire man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, muntu kurashondira ni zitu ningi muntu lekero ni zitu ningi ufanywa mona kulekera kubora, mona kulekera kazini, mona kulekera kadha, lakini kabila ujemelekero kazi fanyizo ni kumera ilmu soma somesha, sahala Allahu lahu tariqan bihi tariqan ila aljanna, mujiru tafanyiza sahali. Chimaliza faida ya nane, dalla alhadithu ala man dhakara Allaha dhakarahu Allah, muntu tamkumbuko mujitu kalanta hatawe peke na mdhukuru mujitu, mujitu takhudhukura we peke na yeye peke chimdhukura mujitu mbele za wantu, mujitu takhudhukura mbele za malaika, nawo ni bora zaidi. Insha Allah mujitu tashfanya wenye khkasa nakhfaramikira nawe nruwachi wawe pete manfaa katika hadithi hii insha Allah taala komeza vingine. Hizi ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni yana manfaa yachingira katika maisha ya wanadamu, yachingira hasa ka lugha litu yashkoma ahli zitu insha Allah, ndiyo shtakusaidana, ndiyo shtakurahmana, ndiyo shtakistirana, ndiyo shtakumera ilmu, ndiyo shtakuliwana hapa duniani na akhira insha Allah taala. Kila takomezo mujitu mandikira la mizani hasanati zake na sina chandikira la mizani hasanati zitu na wazere witu insha Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.